Leo tupo hapa kwa ajili ya tukio kubwa la kufanya makabidhiano ya mshindi wa daladala katika kampeni yetu ya Mbengo Zimefunguka na Betika Aviator. Tumeita hapa leo hii kwa mara ya pili. Kwa kumbukumbu zenu mnakumbuka tulishafanya makabidhiano daladala ya kwanza, na kama tulivyosema kwenye kampeni hii ya Betika Aviator tutakuwa na daladala mbili. Kwenye ile kampeni ilienda kwa wiki 8. Kila siku kulikuwa kuna zawadi ya shilingi 500,000 kwa washindi watano. Vile vile kila mwisho wa wiki tulikuwa tuna ushindi wa bodaboda na milioni 3. Na vile vile kila mwisho wa mwezi tulikuwa tunapokea tulikuwa tunafanya draw kubwa ya kupata mshindi mmoja ambaye tulikuwa tunampa zawadi ya daladala. Tulishapata bingwa wa kwanza daladala, bingwa Anseli Mangu kutokea Dodoma. Leo hii kwa namna kipekee tupo hapa na bingwa Bakari kutokea Kibaha, yeye ndo mshindi wa daladala ya pili katika promotion yetu ya Mbengo Zimefunguka. Vile vile tumeambatana na mshindi wa 8 wa bodaboda, kwa sababu kata zile bodaboda 8, ile bodaboda ya mwisho sasa ambayo ilikuwa inafunga kampeni yetu, naye tumeambatana naye hapa na tutafanya makabidhiano hapa. Kwa hiyo niwape fursa na wao waongee ili tuweze kusikia furaha yao. Na sisi kama Betika kiukweli tuna furaha kipekee sana, jambo kubwa ile ambalo tumeweza kulifanikisha, kampeni kubwa sana, kampeni ambayo ilielekeza kwenda kubadilisha maisha ya Watanzania wote kwa ujumla. Unaweza ukaona ukijishindia daladala kwa kurusha kindege kwa dau la shilingi 2000 na kuendelea, leo hii unaondoka na zawadi kubwa kama daladala. Leo hii mtu anaondoka na zawadi kubwa kama ya bodaboda, inaenda kuleta chachu kwenye mapambano yake ya kila siku. Na kama nilivyosema, hiyo ndo tija kubwa ya promotion zetu za Betika Tanzania. Basi nimkaribishe bingwa Bakari ili aweze kusema chochote kitu kuhusu ushindi wake.
Kwa majina naitwa Bakari Saidi Msoke. Nimekuwa nikishiriki mara nyingi kucheza mchezo wa Aviator na nishawahi kuwa mshindi wa shilingi 500,000, mshindi wa siku. Na hatimaye leo na furaha nimecheza, nimefanikiwa kushinda daladala. Kwa namna moja au nyingine itanikwamua kimaisha, itanisaidia katika shughuli zangu za kila siku, itajiingizia kipato na maisha yatasonga. Nashukuru sana Betika, na furaha sana, na nitaendelea kucheza na nawashauri na wenzangu ambao vijana wenzangu wanaweza kucheza mchezo huu, si wa uongo, ni wa kweli. Ila mwanzo kila mtu nilikuwa nikicheza nikimwambia kuna zawadi alikuwa amini. Na hata nilipopigiwa simu nikaelezwa kuwa nimeshinda daladala, nikaambia marafiki, wakasema sio kweli, sio kweli, itakuwa uongo. Ila na mimi nilikuwa siamini amini kama naweza kama nimeshinda kweli. Ila mwisho wa siku kweli nimekuja nimejidhihirishia mwenyewe. Ndo kama hapa hivi leo naenda kukabidhiwa daladala na furaha, nashukuru sana.
Umeliona pale chini dada linameremeta.
Nimeliona.
Bwana, huyu ndo mshindi wa daladala Bakari Said. Sasa
Kweli toka nianze kubeti ni zamani kidogo, takriban miaka 2 nyuma. Nilianza kubeti tokea kwenye simu ndogo nyota 149 nyota 16 alama ya reli. Tena nilikuwa na beti live, timu za live. Nimeanza kubeti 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 hadi sasa nashukuru Mungu kwa nabeti mpaka hadi kwenye simu kubwa narusha ndege ya Aviator. Kwa hiyo nashukuru mpaka sasa. Hiyo ndio story yangu kiufupi zaidi. Tusinyoshe maelezo yakawa marefu sana. Kwa hiyo nimefupisha tu just kawaida.
Bodaboda utaitumia kweli kazini kwako kwenye site ama utaifanya kama ikuingizie kipato sasa, na itabadilisha vipi maisha yako?
Hii nitafanya kwa kumpa mtu mkataba ili yafanye kazi, mimi apate kunilipa ili zitoke mara mbili yake.
Na unaona itakubadilisha vipi maisha yako?
Mimi naona kwa kumpa mtu mkataba inaweza kanibadilishia maisha yangu.
Na wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi timu yangu ni Yanga African.
Hapo kuna Simba na Yanga.
Kuna lolote jingine lile?
Hmm?
Kuna jingine lolote?
hamna swali lingine.
Kuna baada ya leo hapa kuna mtakuwa kibingwa, na mtakuwa kibingwa unatoa fursa kwa mashabiki kuja kutazama dabi ya Simba na Yanga, na hapo kuna Simba kuna Yanga.
Ndio.
Utaendelea kucheza ama ndio unafikiri baada ya bodaboda unapumua kwanza?
Nitaendelea kucheza. Kwa sababu mimi naona huku ni bahati nasibu sana huku.
Yaani nimetokea kupenda kwa sababu kuna zawadi.
Naona unapenda zawadi.
Kuna zawadi.
Na ulishawahi kuangalia dabi live ama?
Ah, sijawahi kuangalia dabi live.
Kwa hiyo utakuwa unacheza ili upate nafasi ya kuja kuiona live.
Ndiyo.